Nashukuru Mungu, mchezo haukuwa rahisi, ulikuwa mgumu, lakini kwa matokeo tuliyopata tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unazungumziaje kitendo cha kupata nafasi kwenye kikosi kama ilikuwa ngumu hivi kwa kulingana na eneo lenu la kiungo kuwa na watu wengi?
Kikubwa uvumilivu, ushindani upo kila sehemu, kikubwa uvumilivu, nafasi ikifika unapewa nafasi, ukipewa onyesha, basi jambo linaendelea vizuri.
Goli 4.3 ni kama mchezo mwepesi sana hii leo.
Hamna, mtu akiingia kwenye mfumo ndo jinsi inavyokuwa, sio kwamba wabaya, lakini sio kwamba amecheza vibaya, lakini ndo hivyo, tumefanikiwa kucheza vizuri na wao tumejaribu kuwabana sehemu zao, nadhani ndio maana mchezo umekuwa hivi.
Kwa maana hiyo Dodoma waingie kwenye mfumo leo.
Leo kidogo wameingia kwenye mfumo.
Kile kile ambacho mmewaandalia ndio mlichowapatia.
Maandalizi yalikuwa ya kawaida tu, sio kwamba yalikuwa makubwa sana, lakini kutokana na situation ya game ilivyokuwa inaendelea, that's why ndio maana umeona matokeo yamekuwa hivi.
Kwa kiwango gani kuna ushindani wa namba kwenye position yako?
Kiwango ni kikubwa, lakini kikubwa ni uvumilivu. Unajua challenge iko kila sehemu. Unatakiwa uvumilie, nafasi ikipatikana ucheze, that's why inakuwa iko hivyo.
Wana Yanga unawaambia nini sasa mnapindua mwaka?
Waendelee kutuvumilia, waendelee kutusapoti, kuna vitu vikubwa vinakuja zaidi ya hivi.